Kwa hiyo lishe bora, ndugu mpenzi mtazamaji, huwa inasaidia mwili kukua vyema, inasaidia mwili kuweza kujengeka vizuri, lakini pia inasaidia kinga za mwili ili ziweze kupigana na magonjwa mbalimbali au maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kwenda kushambulia mwili. Kwa ndio maana tunashauri kwamba ukila vizuri, mwili unaenda kutengeneza kinga, unaenda kutengeneza maaskari ambao wanaenda kupambana na maradhi mbalimbali nyemelezi, aidha ya kuambukiza au yasiyo ya kuambukiza, ili ya kwamba mwili uweze kujijenga usiweze kukutana na magonjwa mbalimbali. Lakini pia lishe ili iwe bora ni muhimu iwe na mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Tunapozungumzia kwamba vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinaenda kujenga mwili, lazima viwe kwenye makundi makuu matano. Mfano, huwa tunasema kwamba unapokuwa unahitaji kula chakula, lazima ule chakula ambacho kinakuwa na protini ndani yake, lakini ule na chakula ambacho kinakuwa na wanga, kwa sababu wanga ina faida yake ndani ya mwili, protini ina faida yake ndani ya mwili. Tukizungumzia fat au fat, lakini mara nyingi tunapenda kuzungumzia fats, yani vile vyakula vyenye asili ya mafuta, na vyenyewe vina sehemu yake, vinakuwa na faida ndani ya mwili. Tukiachia hapo, kuna vyakula vyenye kuna matunda. Matunda yana faida yake ndani ya mwili, lakini pia kuna vyakula ambavyo vinakuwa na madini ndani yake. Tutakuja kutofautisha chakula kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia kwamba kwenye mlo wako hakikishe kwamba unakuwa na makundi makuu matano ya vyakula, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba pale kwenye sahani yako ya chakula jitahidi sana, kama unapika wali basi hakikisha unaweka wali kidogo, baadaye unakuwa na bakuli ambalo limejaa mboga za majani. Zile pale ni vitamin ambazo zinasaidia mwili kwenda kujilinda na maradhi mbalimbali. Lakini pia tunashauri kwamba hapo hapo kwenye mlo wako huo hakikisha unakuwa na protini. Protini hizi zinatokana nini? Protini hizi zinatokana vitu mbalimbali. Mfano, kuna maharagwe unaweza ukatumia, kuna njegere, kuna kunde na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye mlo wako kama unakula wali, basi mboga za majani ziwepo, upate protini aidha maharagwe au kunde uvipate japo kidogo. Lakini baada ya hapo upate vyakula ambavyo vinakuwa na madini ndani yake. Mfano, kuna samaki, kuna dagaa, kuna nyama na kadhalika. Kwa kwenye sahani yako hakikisha kwamba hivi vitu unakuwa navyo. Kwa hapo tumeshapata makundi makuu matatu. Tumepata wanga, tumepata protini, tumepata vitamini pamoja na fats, yani yale mafuta kidogo. Tumepata vitu vya aina kama nne hivi. Na jambo la mwisho tunashauri kwamba tujitahidi kutumia maji kwa wingi. Ukishamaliza kula mlo wako vizuri, unatenga muda wako nusu saa kabla ya kula au nusu saa baada ya kula au dakika 45, basi hakikisha unakunywa maji ili kuweza kukamilisha ule mlo wako, ndo unaenda kufanya digestion ya kutosha na kufanya mwili uweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo hayo ndo makundi makuu matano ya vyakula ambavyo vinakuwa vinahitajika ndani ya mwili ili viweze kwenda kusaidia mwili kupambana dhidi ya maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kwenda kushambulia mwili. Lakini sasa watu wengi huwa wanauliza kwamba je, lishe bora ina muhimu gani kwenye afya ya binadamu? Sasa nafikiri hapo tubleki kidogo, baadaye tukirudi tutakuja kugusia kuhusu hili swali ambalo niliulizwa kwamba lishe bora inakuwa na umuhimu gani kwenye afya ya mwanadamu au kwenye mwili wa binadamu, afya umuhimu wa lishe bora ni upi? Kwa tutakuja kugusia and then tutaangalia namna ya kuweza kumsaidia mtazamaji atumie vyakula vipi ambavyo vitaweza kusaidia kujenga mwili na kuweza kuulinda mwili na maradhi mbalimbali.
Daktari, umetaja makundi mengi ya vyakula hapo kama ulivyosema protein na carbohydrates sijui na fats na vingine vyenye vitamin.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya watu wakitumia hivi vyakula kwa wakati mmoja, ni kila mmoja na tumbo lake. Akitumia vyakula hivi kwa wakati mmoja vinamletea shida.
Naam.
Sasa unamsaidia vipi mtu kama huyu?
Asante. Jambo la kwanza, shida ya kwanza huwa inaanzia jikoni kwenye mapishi.
Ndiyo.
Watu wengi unaweza ukaandaa chakula kizuri lakini ukaja ukaharibu kwenye mapishi. Mfano, kuna baadhi ya vyakula havitakiwi viive sana.
Ndiyo.
Vikipikwa kipikwe kwenye saizi tu kidogo, kitolewe baadaye kianze kutumiwa. Mfano kama mboga za majani hazitakiwi ziive sana. Sasa ikija kupelekea sometime mboga ya majani imepikwa mpaka imewiva na ule ukijani wake umeisha, Kwa it means unapokuwa unatumia au unapokuwa unakula, it means unaenda kujaza tumbo tu basi.
Mm.
Kunakuwa kuna vitamini zozote ambazo unazipata. Lakini pia kuna vyakula vingine mfano kama maharagwe, kuna wengine wanapika tu ile rangi yake ikishaondoka wanahisi kwamba tayari ameshaiva, kwa wanatoa wanaanza kutumia, ndo wanakuja kupata madhara hayo.
Ndio.
Sasa tunashauri vipi? Jambo la kwanza tunachoshauri kwamba mfano kama unakula nini wali kwa siku hiyo, hakikisha wali unakuwa kidogo sana, usiwe mwingi.
Mhm.
Yaani wataalamu wanasema kwamba hakikisha wali ulingane na ngumi yako. Yaani ukikunja ngumi hivi basi pima kiwango cha wali huo ndo uweke kwenye sahani yako ya chakula. Hata ugali wanashauri kwamba upime uwezo wa ngumi. Sasa kwa maisha yetu ya Kiafrika kuna mtu anaweza kila siku kutumia uwezo wa ngumi wa wali au ugali?
Mm. Hakuna kiwango kama hicho. Maana mtu kama hajapata plate ile kidogo
Naam.
ikajaa kwake yeye itakuwa ni changamoto, na unajua kama ni watafutaji sana, Watanzania ni watafutaji sana.
Yeah. Naam.
Sasa mtu mchana kutwa amehangaika kweli, unakuja unampa chakula saizi kama hiyo.
Naam. Sasa hapo kulingana na mfumo wa maisha tunayoyaishi, kuna kitu tunaita asusa.
Mm. Ndio. Mhm.
Hii asusa nafikiri nitakuja kuigusia kidogo, lakini kwa ufupi ni kwamba asusa huwa ni kile chakula ambacho kinaliwa katikati ya mlo mmoja na mlo mwingine.
Ndio. Ah, ya.
Mfano ile asubuhi unaweza ukanywa chai, lakini kabla hujapata chakula cha mchana hapa katikati ukajitahidi ukapata japo hicho kiasusa kidogo, ukapata either fruits kidogo, ukapata labda karanga kidogo, au ukapata japo korosho kidogo.
Ndio. Mm.
Kwa zile pale zinasaidia kukufanya wewe, cha kwanza usiwe unahisi njaa muda wote, lakini pia kinakufanya ule mwili wako uendelee kuwa unakaa stable.
Ndio.
Sasa mwingine akishapiga ile asubuhi ndo amemaliza, anapiga nyingine mpaka jioni au usiku tena. Sasa ile usiku ndo anapiga mlima wa kutosha.
Mm.
Sasa usiku ukiangalia mwili unakuwa hauna zile movement.
Mm.
Kwa hiyo means mwili unapokuwa umerelax unaweza kwenda kutengeneza hii, inaweza kwenda kutengeneza mafuta kwa wingi kutokana na chakula kingi ambacho umetumia, lakini inaweza kutengeneza wanga na inaweza kwenda kutengeneza usugu wa mwili.
Mm.
Mwili ukaanza kupata changamoto nyingi za maradhi. Kwa ndio maana tunashauri kwamba kwenye sahani yako hakikisha kama ni ugali basi uwe kama ngumi yako. Yaani ukikunja hivi kama ngumi yako inavyolingana na ugali upakwe hivyo hivyo au wali.
Eh, ndio.
Lakini hapo sasa mboga za majani inabidi ziwe nyingi kidogo. Na tumesema kwamba zikipikwa zisiwive sana. Isipokuwa tu mboga ya muhogo ndo inatakiwa iive kwa muda mrefu kidogo kutokana na zile phytochemicals zinazopatikana ndani yake.
Ndio.
Lakini pia tunashauri kwamba maharagwe angalau yawepo, na yale pale yakiwepo basi weka kwenye kiwango cha size.
Mhm.
Na nyama au mfano tuchukulie nyama ya ng'ombe au ya mbuzi, huwa tunashauri kwamba mtu asizidishe vipande viwili mpaka vitatu vya nyama kwa siku.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu zile pale zinaweza kwenda kutengeneza kiwango cha cholesterol ndani ya mwili unapokuwa unatumia kwa kiwango kingi sana kutokana na yale mafuta yake.
Aha. Ni nyama yoyote ama ni
Lakini pia ya ng'ombe na mbuzi mara nyingi zile white meat, nyama nyekundu hizo white meat mara nyingi ndo tunakuwa tunazungumzia.
au tunasema hizi nyama nyekundu au aha. Yeah.
Lakini zile red meat, sorry, tumesema zile nani red meat, yani zile nyama nyekundu.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kuna ile white meat mara nyingi inakuwa haina shida, mfano kama nyama ya kuku, yes.
Ambapo nyama ya kuku. Aha.
Yes, na mara nyingi tunashauri kwamba kama ni nyama ya kuku basi na yenyewe utumie kutokana na urefu wa kiganja chako cha mkono.
Ndio.
Mfano unaweza ukaangalia kuanzia hapa mpaka hapa, kipande hichi basi ndo katumia kwa siku.
Mm.
Unapokuwa umefanya hivyo basi utaweza kupata matokeo mazuri zaidi.
Mhm.
Lakini isipokuwa wengine anapenda sipokula kuku mzima naona bado hajala nyama.
Eh.
Kwa hiyo wakati mwingine anatamani apige kuku mzima ndo ajisikie kwamba amekula nyama. Sasa ile pale sio kiafya.
Ndio.
Unakula tu kama sehemu ya kwenda kujaza tumbo na kwenda kutengenezea mwili usugu, na mwisho wa siku nashindwa kupata virutubisho. Kwa kila kitu lazima kiliwe kwenye kiwango kinachostahili ili kiweze kuleta faida ndani ya mwili wa binadamu.
Mhm. Vyakula ambavyo ni vya kutoka baharini tuseme.
Naam.
Naona hujaviongelea hapo katika huo mfumo wa vyakula ambavyo vinapaswa kwenye makundi hayo ya vyakula.
Asante. Mara nyingi vyakula vinavyotoka maeneo ya baharini vinakuwa havina shida sana.
Mm.
Ehe, kwa sababu kule baharini huwa vyakula ambavyo wanyama hao wanatumia ni tofauti na hivi vya wanyama wa nchi kavu wanavyokuwa wanatumia.
Mm.
Kwa ndio maana ukiangalia wale watu ambao wanatumia vitu vya baharini, mfano kama dagaa. Dagaa wamesheheni madini mengi sana.
Ndio.
Ndio maana wale watu ambao unakuta wanakaa maeneo ya kanda ya ziwa au sehemu ambayo kuna bahari, mara nyingi unakuta hata ile matatizo ya viungo, mfano kama mifupa kuuma au kuvunjika, inakuwa si aghalabu sana.
Ndio.
Na wale ambao ni watumiaji mara nyingi wanakuwa hawapatwi na matatizo kama hayo kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Lakini sasa wale ambao wanakuwa wanatumia vyakula ambavyo vinatokana na hao wanyama wa kufugwa, kwa asilimia kubwa sana ndo wanakuwa wanapata changamoto kama hizi. Kwa ndio maana tunashauri kwamba vyakula vyenye vinavyotoka maeneo ya kwenye ziwa, baharini, basi vinakuwa na faida kubwa sana ndani ya mwili wa binadamu kuliko hivi vingine vya nchi kavu.
Aha.
Kwa hiyo unaweza ukatumia vyote kwa pamoja, lakini vile vya baharini vinakuwa na madini mengi ambayo yanasaidia kwenda kuimarisha afya ikae sawa.
Na havina kiwango maalum kama ulivyotaja hapo kwenye upande wa nyama hizi za wanyama nchi kavu,
Kila kitu kama nilivyosema, ndugu mtangazaji, kwamba kinakuwa na kiwango chake.
hata samaki wa baharini.
Ya, hata samaki wa baharini, mfano ukitumia hata kipande kimoja tu cha samaki kwa siku inatosha.
Mhm.
Kwa sababu inategemea cha kwanza kwamba unakula samaki mzima ukiwa unatafuta nini kwenye samaki. Kwa kama unatafuta labda ni vitamin fulani au ni madini fulani, ukichukua hata kipande tu kidogo, basi mwili unasaidia ule mchakato wa kukusaidia wewe kupata zile vitamin au madini. Kwa hamna haja ya kuchukua samaki mzima, sijui uchukue dagaa wale wa shingapi wote wazima, no.
Ndio.
Kwa baadhi ya time unaangalia tu na balance kidogo kidogo ili uweze kupata vile virutubisho na madini yanayotakiwa zaidi.
Mm. Ndio, daktari, lakini hapa kuna mawazo ya pande mbili.
Naam, naam,
Maana utasema kwamba huu umuhimu wa lishe bora unajulikana kwa familia zenye kipato tu, lakini familia hizi zenye kipato cha chini ni ngumu sana katika kufuatilia huu mlolongo wa lishe bora.
naam, naam.
Maana mtu akikwambia nipate maharage pembeni, nipate mchele pembeni, nipate mboga mboga pembeni, wakati ukiangalia pengine kwa siku yake ameshajipangia, nikishapata wali na maharage imetosha tayari. Hebu unaiondosha vipi dhana hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji, pamoja na kwamba ni swali gumu kidogo, lakini nitajitahidi kulijibu.
Mm,
Unajua shida kubwa ya sisi ya mwanadamu au tuseme sisi wa Afrika kidogo, tunakuwa na changamoto ya ufahamu.
ndio. Mhm.
Mfano mimi nikishajua kwamba kwenye maharagwe kuna protini na kazi ya protini ndani ya mwili ni kazi gani, na nitaweza kujitahidi kwa vyovyote vile nipambane ile protini niipate, kwa sababu itanisaidia niweze kujilinda na maradhi mbalimbali.
Mhm.
Sasa shida kubwa, watu wengi wanakosa ile elimu ya ufahamu. Kwa laiti kama watu wangekuwa na elimu ya ufahamu, ni kweli kiwango cha maisha tunayoyaishi yanatofautiana.
Ndio.
Kuna wengine wanaishi maisha ya chini sana, wengine saizi ya kati, na wengine maisha yao yako juu zaidi. Sasa tunachokuja ukifanya ni nini? Nitatoa tu mfano kidogo, ndugu mtangazaji. Mfano ukienda sokoni, mchicha unaweza ushangaa unauzwa shilingi 500 au matembele unaweza ushangaa inauzwa shilingi 1000.
Mm.
Sio kwamba kila siku lazima utumie chakula kile kile, no.
Mhm.
Unaweza kutofautisha. Mfano leo umetumia labda nini mchicha, kesho unaweza ukabadilisha ukatumia hata cabbage, kesho kutwa ukabadilisha ukatumia hata matembele. Sio kila siku mpaka mchicha mchicha, hapana.
Ndio.
Lakini pia kama ni maharagwe, basi unaweza kuangalia choroko ni shingapi, au unaweza kuangalia kunde au njegere au chakula chochote hivyo. Kwa ukishafanya hivyo na unapata zile vitamin. Sasa wengine wanaamua kwamba mtu anaenda kutafuta kuku aliyekaushwa sehemu fulani anayeuzwa 10,000 na badala ya kutumia ile pesa kwenda kununua mboga ya majani ili aje apike apate vile virutubisho na zile vitamini ambazo zinahitajika zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu laiti kama angekuwa anajua zile faida zake, hata kama maisha yanakuwa na ugumu wake, lakini angekuwa anajitahidi baada ya siku moja siku mbili, anakuwa anapata vile vyakula ambavyo vinahitajika ili kuweza kuepukana na maradhi kama haya.